Bwana wetu asifiwe. Kwanza nashukuru Mungu jioni ya leo. Na zaidi niweze kuwakaribisha katika kipindi cha leo. Tunashukuru Mungu wetu kwa kuwa amekuwa pamoja nasi kwa sababu ya uhai na pumzi. Tunatembea na kufanya kazi zetu kwa uweza wake. Nawakaribisha leo tuweze kuzungumzia kuhusu umuhimu wa kujisomea maandiko matakatifu au elimu ya maandiko matakatifu. Jambo nzuri ni kwamba maandiko yenyewe yanajieleza kwamba yanafaa kusomwa. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Isaiah sura ya 34 mstari wa 16, maandiko yanasema kwamba tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome. Kwa hivyo ni muhimu sana tunapopata nafasi katika maisha yetu tuweze kusoma maandiko matakatifu. Zaidi imerekodiwa katika Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11 kuhusu watu waliokuwa wa mji ambao ulikuwa unaitwa Berea, ya kwamba watu hao walikuwa waungwana zaidi kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo na wakachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. So kwa hivyo ni vyema wakati tunapata nafasi ya kuweza kujisomea maandiko matakatifu. Tunapokuwa na huo uzoefu, tunapofanya iwe utamaduni wetu wa kuweza kusoma maandiko matakatifu, tutakuwa na faida katika maisha yetu. Ikiwa faida ya kwanza, elimu ya maandiko matakatifu chanzo chake ni uzima wa milele. Yohana 17 mstari wa aya ya 3 inasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo tunapata kuona ya kwamba kujifunza elimu ya maandiko matakatifu inapatikana katika kujua, yaani kujua Mungu, kujua mwana wake. Ndiposa andiko lile linatueleza kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Katika kujua, linapatikana katika kujua. So ni chanzo cha uzima wa milele. Zaburi 119 aya yake 105, 119 verse 105, the book of Psalms, inatuambia ya kwamba neno la Bwana ni taa na pia ni mwanga ya njia zetu. Kwa hivyo tunapodumu katika kujifunza neno la Mungu, tutakuwa na uhakika wa uzima wa milele. Umuhimu wa pili wa kujifundisha katika maandiko matakatifu, tutapata mwelekeo, tutapata kujifundisha ama kufundishwa, tutapata kuonywa na pia kuadhibishwa katika haki. Tunaposoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 aya anza na 15 na kuendelea hata 17. Mwanzo Paulo anamwandikia kijana wake Timotheo ambaye alimlea katika imani, akianza kumsifu katika aya ya 15 akisema, najua ya kuwa tangu utotoni mwako umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza yakakuhekimisha hadi upate wokovu iliyo katika Kristo Yesu. 16 inasema, kila neno lenye pumzi la Mungu linafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao na kuadhibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, aweze kukamilika na apate kulitenda kila tendo jema. So tunapata kuona ya kwamba kupitia maandiko matakatifu tunaelekezwa, tunafundishwa, tunapata kujua hakika mapenzi ya Mungu ni gani. Kwa hivyo itakuwa ni muhimu sana kwetu kwa sababu mwanzo neno la Mungu ama maandiko matakatifu katika hiyo aya ya 16 tunaelezwa kwamba imeandikwa na pumzi.
Wetu. Yaani kuna mwelekeo ama kuelekezwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ni jambo la maana sana mtu kila mmoja wetu tunapojipata katika hiyo hali ya kuweza kujifundisha mwenyewe ama kujisomea maandiko matakatifu. Jambo la tatu ambalo ni umuhimu wa kuweza kujisomea ama elimu ya maandiko matakatifu ni kwamba tutapata uzoefu. Na wakati tunapata uzoefu wa neno la Bwana, tutakuwa tunakubalika na tutakuwa na uwezo wa hata kuelezea watu wengine kuhusu neno la Baba wetu pasipo na kuaibika. Maanake tunaambiwa katika kitabu cha Timotheo wa pili 3 aya yake 12, samahani, 15 ya kwamba jitahidi kujionyesha ya kwamba umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, anayetumia kwa halali neno la kweli. So tunapata kujua ya kwamba tunapojizoesha kusoma maandiko matakatifu, tutakuwa na uwezo wa kuweza kueleza watu wengine pasipo na kuaibika. So hiyo ni umuhimu wa tatu. Na kuongezea hilo ni kwamba tunaposoma katika kitabu cha Petro wa kwanza 3 mstari wa 15, tunaambiwa ya kwamba kuweni tayari kujibu kila mtu ambaye anawauliza maswali kuhusu tumaini ambalo liko ndani yenu. Kwa hivyo kujifundisha maandiko ama kupata nafasi ya kuweza kusoma maandiko matakatifu, kuwa na uzoefu wa kujisomea, tutakuwa na uwezo wa kujibu maswali ambayo tunaulizwa kuhusu imani yetu, na sana sana katika siku hizi ambazo tunaishi, enzi hizi zetu. Jambo lingine umuhimu mwingine ni kwamba tutaepukana na udanganyifu. Mtu unapojitolea ama mtu unapoanza kuchukua hatua kusoma Biblia ama maandiko matakatifu, anza na hata kusoma fungu moja hata katika siku kwa siku moja. Ni kwamba unapopata hiyo nafasi na kujizoesha kufanya hivyo, tutaepukana na udanganyifu hasa katika siku hizi zetu ambazo zilitabiriwa ya kwamba ni siku ambazo watatokea manabii wa uongo na watadanganya wengi. Kwa hivyo tunapojifundisha katika maandiko matakatifu, tutakuwa na uwezo wa kuepukana na kujua namna ambavyo hatuwezi kudanganyika. Ukisoma katika waraka wa Yohana sura ya 4 aya ya kwanza, maandiko yanasema ya kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wengi wametokea duniani. Kwa hivyo tunapojifunza katika maandiko matakatifu, tutaepukana na kudanganyika, kwa sababu udanganyifu hata umetokea kupitia mafundisho ambayo watu wameweza kufundisha kutumia maandiko matakatifu kwa njia mbalimbali, watu wakajipata wakiwa wamedanganyika. Mwokozi mwenyewe alituonya kuhusu jambo hili. Ukisoma katika Mathayo 24 aya ya 11, Mwokozi akatuonya akatuambia, na watatokea manabii wengi wa uongo na watadanganya wengi. Jambo lile limeweza kutimia ama inaendelea. Kuna uwezekano wa kudanganyika wakati hatujatilia maanani ya kuweza kujifundisha katika maandiko, kujisomea. Kuna uwezekano mwingi kudanganyika wakati hujajizoesha kusoma maandiko matakatifu. Wakorintho wa pili 11 aya ya 14 kuendelea hadi 15. Tunaambiwa ya kwamba shetani mwenyewe anaweza akajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hivyo, tunapoambiwa ya kwamba manabii na walimu wa uongo wengi watatokea na kudanganya na kuwapoteza wengi, vile vile pia nasi tunahitajika kila mmoja wetu kuchukua nafasi yako uweze kujisomea maandiko matakatifu. Na Mungu ametubariki sana na teknolojia ambayo kwa wakati huu wa leo kila mmoja wetu ako na access ya Biblia, ikuwe katika simu, ikuwe imechapishwa ikiwa ni Biblia halisi, utakuwa na nafasi ya kujisomea maandiko matakatifu ili kwamba tusijipate tumedanganyika, kwa sababu tunaambiwa pasipo na kujifundisha maandiko matakatifu tutaweza kupotezwa na mafundisho mengi ambayo yanaendelea. Kwa hivyo umuhimu ya kuweza kujisomea maandiko matakatifu, tutaepukana udanganyifu. Na Bwana awabariki sana tunapojikakamua na tunapoenda kujisomea maandiko matakatifu.